Kidogo alafu nikose kujieleza vizuri, eh? Acha niongee Kinyamulenge anisaidie ndugu yangu Beka. Si sawa?
Polisi anacheka, anafurahi. Anafurahi. Polisi.
Yaje yashitseho. Yinjiye ari hano, ageze hano ku iteme.
Iyi mvura ni byinshi yakubwiye ngo bizahindutse gute?
Huh?
RC Foundation.
Ouais, petit.
Nino hirya, nino hirya. Mukuzungurukaho mukubanukiza.
Bitewe. Wadutegereje.
Mubakie hapo, mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Ndio mnamfuata leo. Mutakanyaga na photography hata.
Msikanaji wa mmoja.
Ni yule
Pardon.
Alikuwa
Mama wote mwanatoka na mwanalifunika kikwembe.
Shasi ndio kama kula tu.
Hatuwezi enda pale msako ni baraka.
Bamaze kwigira abandi wagira ngo ni abapariteneri.
Anawezi awapatie hii msaada. Mnaifurahia? Cha pili, kesho siku ya posho atakuwa hapa, itachezeka match ya classement ya Zeflash na B1. Kisha siku ya Mungu kutachezeka finale bingwa na aliletea wanafunzi hii msaada na kisha atapana vikombe kwa wachezaji, timu ya kwanza na ya pili na ya tatu. Tunasikilizana? Alileta médaille kwa wachezaji wa matimu tatu ambazo zilifaulu kufika kwenye fainali, timu ya kwanza na ya pili na ya tatu. Kisha timu ya kwanza ataipatia milioni 1. Makofi. Na timu ya pili ataipatia 600 000, ya tatu 400 000. Kisha mchezaji bora ambaye alicheza vizuri na discipline alileta cadeau. Gardien wa mzuri mwenye aliweza kudaka vizuri alimletea kikombe. Kwa hiyo mpigie makofi. Lakini hatujue kama ni yeye. Kwa hiyo leo tunataka tuwapatie hii msaada, haiko ya kuchuruza, itawasaidia. Mnaijua hii? Watoto wanawake mtajua jinsi ya kuitumia. Ningependa nikaribishe chef de camp, kisha msande waseme neno.
Nasi tunayo furaha kubwa sana kumkaribisha ndugu yetu Gallas, mfanya mziki, mtoto wa hapa Msasa. Ijapokuwa haiko tena hapa kambini kwetu, lakini anayo roho nzuri ya kukumbuka pale ambapo ametoka. Inatumaanisha ya kwamba huyu ni mwanaume, angala anakumbuka baba yake, anakumbuka mama yake, wadogo zake, dada zake, anawakumbuka wakimbizi wote kwa ujumla. Na wakati akisaidia, hasaidii mtu mmoja, anasaidia mutualité zote, anasaidia mkimbizi yoyote bila kubagua. Aliwasaidia wamoja, mkikumbuka, aliwapatia kuku, wengine mabata, na wengine walipewa vitenge kupitia yeye. Sasa hii inakuwa ni kikombe ya pili wanakuwa kuchezea. Aliwahi tena kufanya ingine, hii ni ya pili sasa. Tunamkaribisha sasa hapa kwetu kambini, tunamkaribisha na aendelee, asisahau kuna wamama hapa wajane, kuna wale ambao wana maisha ya kuzoofika sana, ukifika kule unawakumbuka. Mungu akikusaidia nao wanakuombea mibaraka mingi sana kwako. Mungu aendelee kwenda mbele yako. Uko na roho mzuri. Hii ndiyo ingelikuwa heri wakimbizi wote wenye wanatoka hapa kambini, Mungu akiwasaidia kimaisha, kiuchumi, wewe wanakumbuka wenzao kwenye waliwaacha, wakumbuke nani iko kule. Je, wamekula? Je, wana cha kuvaa? Je, wana cha kujifunika? Hivyo hivyo. Sasa tunampongeza sasa, asante sana, asante sana. Acha tumpatie sasa.
Kuko yari umwana wo ngaha anye, agasubira akibuka ubuzima aba réfugiés ngaha babayemwo, akibuka kandi n'abana bakuranye, mbere akibuka n'abamama yarabahaye inkoko, akibuka no kuduteramisha mu bijanye n'inkino. Turamushimiye ko uwo mutima w'urukundo aguma yerekana, nubwo atakiba ngaha anye, akaguma yibuka abandi babaye ngaha anye. Turashima ko iki gikorwa yibutse gufasha bano bana, bitweretse umutima w'urukundo afitiye abandi. Nkaba nshima cyane umutima yerekanye, nkaba nsaba n'abandi baba baragiye ko nabo bomwigirako, bakibuka abandi basize hano. Hanini no gushima
Sasa nimekaa sana Kenya, hii ni kama miaka 10. Kiswahili yangu inaweza kuwa tofauti kidogo, alafu nikose kujieleza vizuri. Eh? Acha niongee Kinyamulenge anisaidie ndugu yangu Beka. Sawa? Sawa. So, uyu munsi ndi hano kugira ngo dufatikanye ibyishimo.
Leo niko hapa ili tuchangie furaha.
Abantu benshi bavuze ko ntakiba hano, ariko ndi hano kubera yuko muhaba.
Watu wengi walisema kwamba siishi hapa, lakini na mie niko hapa kwa juu mko hapa.
Kuko mwese muri bashiki banje, muri barumuna banje, muri bakuru banje.
Nyinyi ni kaka zangu na ni dada zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu.
So ndashimira Imana yongeye kuduhuza nyuma y'imyaka 10 ndaheruka hano.
Nashukuru Mungu aliyenisaidia tukakutana tena nyuma ya miaka 10 bila kuonana nanyi.
Tuzaganira byinshi ku munsi wa finale kandi mbaririmbire cyane.
Siku ya finale ndawachezea na ndawahutubia.
Sababu twahoze turirimba hano tukiri bato tutaraza mu mastudio.
Wakati nilikuwa mdogo hapa kambini nilikuwa nacheza muziki,
Ariko uyu munsi mbikora professional, nka professionnel, so nzabaririmbira cyane.
lakini hivi niko musicien mkubwa.
Reka mfate umwanya wo gushimira ubuyobozi bw'u Burundi
Acha ni shukuru administration
kubwo kuduha ikaze hano.
kwa kutukaribisha hapa kambini.
Iyo batabyemera sinari kubabona.
Kama hawangetupokea singeliwaona.
Imana ibahe umugisha n'abandi bose muserukiye.
Mungu awabariki sana na wote ambao mnawakilisha.
Ikindi kintu uwundi muntu nifuza gushimira cyane kandi cyane
Mwengine mtu ambaye ndashukuru tena sana
ni papa wanje, umubyeyi wanje.
ni baba yangu ambaye mnamuona hapa.
Kuba ndi hano si uko mfite ubushobozi buremereye.
Kuwa hapa kwangu si kwa sababu niko na uwezo ya hatari.
Muri Kenya aho dutuye abakongomani bose batuye nk'impunzi.
Home Kenya, Nairobi kwenye tunaishi, sisi sote tuko wakimbizi.
Ubushobozi burangana, ariko ndi hano gusa kubw'urukundo, si uko mfite ubushobozi bwo kubafasha.
Hatuna uwezo ya mingi, lakini ni kwa ajili ya upendo ndio maana niko hapa.
Ikimenyimenyi iyo nja kugira ubushobozi ntimuba mutucicaranye na papa mu nkambi y'impunzi.
Ningekuwa na uwezo huenda mzazi wangu hangelikuwa hapa leo.
Ariko ntiyigeze abangamirwa no kumubwira yuko ngomba gufasha abantu mu buzima, mu bushobozi bukeya mfite.
Kwa ile kidogo ambaye niko nayo, baba yangu mzazi hakunikatalia kuwasaidia ninyi.
Imana iguhe umugisha mubyeyi mwiza.
Mungu akubariki.
Reka dukore gahunda yatuzanye.
Acha tufanye kazi ambayo ilituleta.
Rendez-vous ni ejo ku match
Rendez-vous ni kesho saa midi mu classement
na dimanche finale,
na dimanche mu finale.
hanyuma nzabakorere performance y'umuriro cyane.
Ndawachezea vizuri sana.
Asante cyane.
Okay. Makofi tena. Tutawauliza kama ni yeye, si ndio vile? Haya, tunaanza. Mwenye anatoka hapa anaenda kunyumba na badilisha, anaenda kwa masomo.
Tunasoma mtu tukimsoma kama mnamfahamu, kama yuko na fomu sawa, kama hana fomu hamna tatizo, lakini kama mnamfahamu ni yeye, anapita na chukua kisha naenda. Tunaanza. Sikia sasa, tunaanza mseti MD. Nyahumure Sonia. Sonia Nyahumure. Haya, tusikie majina. Mutoni Divine. Mutoni Divine. Nyamuringo Valeri. Nyamuringo Valeri. Nyamuringo Valeri. Zahabu Ornella. Waovu.
Bari hehe? Muyure abo bahamagaye bose. Muvivure. Wowe
Zahabu Ornella.
Sawa.
Tuwatie kwanza huko. Pana njia baba, pana kwanza njia watoto watoke. Pana njia watoto watoke. Nani? Hapana, nenda. Wewe ndio. Angalia mtoto wewe. Wewe. Wewe tupatie. Tubakie kwanza huko. Tutaingia baadaye. Tutaingia baadaye. Nini hapo? Mkanda wapi? Kuna sawa. Ndio.
Batari gusohoka. Karto haina.
Jana tumuye huyu.